Zanzibar kimesema kitendo cha mawaziri na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Chama cha Wananchi CUF kususia kikao halali cha Baraza la Wawakilishi kinaonyesha wazi dhamira ya chama hicho ya kutokuwa tayari kuendelea na mfumo wa serikali wa umoja wa kitaifa kutokana na kwenda kinyume na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Munir Zakaria anaarifu kutoka visiwani Zanzibar.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho zilizopo eneo la Vuga, makamu mwenyekiti wa CUF Zanzibar Juma Duni Haji, ambaye ni waziri wa miundombinu na mawasiliano, pamoja na naibu katibu mkuu wa chama hicho Nassor Ahmed Mazrui, ambaye ni waziri wa biashara, viwanda na masoko, wanaelezea sababu za kususia kikao hicho.
Kwenye baraza tumetoka, hatwendi. Kesho kutwa tunaambiwa rais anakwenda kufunga, hatwendi. Kama hawajazingatia kurekebisha mambo haya, basi si wanyonge tutapiga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Tutakwenda hivyo hivyo, tukatoa roho huko huko, lakini hapa hagomi mtu hapa, hamna kugoma. Tutaandikishana hivyo hivyo, mguu mbele mguu nyuma, mpaka tumalize kuandikishana. Tunaenda katika kampeni na tunaingia, wasifikiri kama sisi tutaachia dezo. Hakuna dezo hapa, tutapambana bega kwa bega, atakayeshinda apewe serikali.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bwana Mohamed Aboud amesema kikao cha bajeti kinachoendelea katika baraza la wawakilishi hakina uhusiano wowote na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya, na kusema kitendo hicho kinakwenda kinyume na madhumuni ya kuanzishwa kwa serikali ya pamoja inayoshirikisha vyama vya CCM na CUF.
Na serikali ishatoa kauli na tunarudia tena kwamba uchaguzi utaendeshwa huru na kwa haki, na yule yote ambaye ametimiza misingi ya kuandikishwa kama mpiga kura ataandikishwa kwa mujibu wa sheria, na yule ambaye hatimizi vigezo, hana sifa, basi hatoandikishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hakuna ubaguzi kwa jambo hili.
Mkutano huo wa waandishi wa habari umehudhuriwa na wajumbe wote wa baraza la wawakilishi kutoka chama cha wananchi CUF pamoja na mawaziri na naibu mawaziri wanaounda serikali ya umoja wa kitaifa. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.